Kweli natamani niangalie hiyo game. Bod/Glimt wamekuwa wana matokeo ya kustaajabisha sana. Nimeona nilianza kuangalia baada ya game na City ambao walishinda 3-1 walivyopata goli la kwanza, so nikasema "Ah, okay, sasa ngoja niwaangalie hapa nione City watareact vipi." Nilikuwa nasema ah, hapa City watakuja watapiga hata nne. Mambo yakawa tofauti. So niliangalia ile timu wako ni moja ya timu ambazo ziko very attacking minded, japokuwa wako very vulnerable kwenye defense yao kwa sababu wanaruhusu pia magoli sana. Lakini kwenye swala la kwenda mbele wao wanahitaji wakufunge tu. Kwa hiyo ni wewe sasa na wewe kujibu mashambulizi ya kuwafunga wao. So wamewafunga City 3-1, wakaja kuwafunga Atletico Madrid tena 2-1 I think. Yeah. So si timu ya kubeza, sio timu ya kubeza, lakini sasa Inter wako very disciplined. Inter ni timu ambayo imekuwa pamoja, wachezaji wake wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana na viwango vyao havijashuka kihivyo, wanacheza vizuri sana, wako discipline, wana dominate games, wanafunga sana, lakini pia ni wagumu kufungwa. Sasa I think Bodo wataenda pale pia na kuona kusema okay, tumeweza kuwafunga Atletico ambayo inajulikana Simeone ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchezea timu yake ikaweza kuzuia vizuri. Tumewafunga moja ya timu bora barani Ulaya sasa hivi ya ambayo iko yani inafunga sana, lakini tumewafunga goli 3 Tena Man City ya Pep Guardiola.
Tena Manchester City ya Pep Guardiola.
So na imani pia wataenda, they have nothing to lose. Wao nadhani walipofika wamefika sehemu mbali sana kwa kaliba ya timu yao. So kucheza na Inter najua watataka kuutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani, lakini kiukweli kwenye karatasi Inter ni wazito sana kwa Bodo kwa namna wanavyocheza. So ni game nzuri ya kuangalia, lakini over the course of the two legs sidhani kama wataendelea mbele. Inter tu watasonga.
Game Time tuonavyo sisi.